Nia na dhumuni hasa ya kutaka kufanya hii press na kumshauri Msuva ni kutokana na matatizo aliyopitia. Na kesi hii ilivyokuja kwangu mimi, hii kesi ililetwa na Yannick Bolasie. Kama mnakumbuka kwenye mechi ya mwisho, mechi ya Tanzania na DRC, Msuva alionekana akiongea na Bolasie na watu hawakujua aliongelea kitu gani, lakini Bolasie katika ile timu kwenye kikao chao cha kuangalia wachezaji wa Tanzania, wao walimark Msuva. Waliambiana kwamba wa hatari katika ile timu ya taifa ni Simon Msuva, kwa hiyo akabwe. Na kama labda mliona katika ile mechi Msuva akishika mpira tu watatu au wanne wanamvaa. Sasa mwishoni Bolasie akaongea na Msuva kwamba kwa nini bado unacheza timu gani? Akamwambia bado yuko Morocco lakini ana matatizo kidogo. Bolasie akamwambia umeshaongea na Yasmin? Tulikuwa hatujaongea na Simon Msuva kwa muda mrefu sana. Kwa Bolasie mimi akanipigia akaniambia una habari kama Msuva ana matatizo? Nikamwambia ana matatizo gani? Akaniambia ana matatizo ya mkataba wake. Nikamwambia basi nitazungumza naye. Nikamtafuta sikumpata, nikaita wazazi wake wakaniambia ndio kuna matatizo. Nikaongea naye akaniambia mlolongo mrefu sana wa matatizo aliokuwa anapata Wydad. Nikamwambia sasa unataka kufanya nini? Akasema nataka kukata mkataba, nimepata shida sana na bado naendelea kupata shida. Basi ndo tukaingia, mimi nikatafuta wana timu yangu ambao ni wanasheria ambao wanamsimamia Wilfried Zaha, Bertrand, Yaya, wamehusika pia katika uuzaji wa hii timu ya Chelsea, na wao walikuwa wanasheria katika hiyo timu. Nikazungumza nao, nikamwambia ni mdogo wangu, naomba tuibebe hii kesi. Ndio tukachukua hiyo kesi tukaanza sasa. Vita vilikuwa vingi sana kutokana kwamba Simon Msuva hakuwa na msimamizi sahihi. Mikataba aliyosaini ilikuwa ya Kifaransa, alikuwa hajui mwenyewe, anapotezwa na kama mnavyojua ma agent huku wengi, kila mtu Tanzania imekuwa shamba la bibi. Mtu yote tu anakuja anachukua mchezaji, anamdanganya, anayeondoka naye kula, anaenda anakutana na changamoto zingine. Nchi kama Morocco, mchezaji akifika cha kwanza ananyang'anywa passport, lazima a hand in passport. Kwa hiyo anakuwa kama hana pa kukimbilia, chochote kitakachomkuta pia hawezi hata kuondoka, passport hana. Kwa hiyo hiyo hali inakuweka katika mazingira magumu sana. Alafu itambuliwe kwamba Morocco, Tanzania haina ubalozi. Ubalozi wetu ni wa Misri. Kwa hiyo hata pale kukimbilia ubalozini hawezi, hana ubalozi. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi ambayo mwenyewe atazungumza changamoto alizokutana nazo. Sisi kikubwa ni kwamba tulifuatilia tukaona ameonewa, pesa zake hapati, mshahara anapata lakini zile sign on fee hapati. Na ujanja mkubwa ambazo timu za Uarabuni zinafanya, ambao wachezaji wengine pia watambua wanataka kwenda Uarabuni, wanachokifanya ni kuwapa wachezaji sign on fee kubwa na mshahara mdogo. Sheria ya kuvunja mkataba inasema unavunja mkataba kama hujalipwa mshahara miezi miwili, lakini huwezi kuvunja mkataba kama hujalipwa sign on fee. Kwa changamoto kwetu kubwa ilikuwa pale, tunafanyaje? Lakini kwa uzoefu tuliokuwa nao na lile soko tunalolielewa, tukajua ango gani ya kuingilia kuweza kumpigania Simon. Kesi ilikuwa ngumu sana, ilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa 50-50 kwenye kushinda. Hatujawahi kupata kesi ngumu kama ya Simon Msuva katika wote tuliowasimamia. Kesi yake ilikuwa ngumu, na ugumu wake ulitokea kutokana kwamba alijikuta amesaini makaratasi mengi bila kujua kitu gani kimeandikwa. Kwa hiyo tulipofika tukasema hajalipwa pesa, Wydad walisema tumeshamlipa hela zote sisi, hatudai chochote, na wakatupa vidhibiti kwamba amesign, lakini alisign kwa lugha ambayo sio yake, na alisign under pressure na vitu vingi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Mimi nia na dhumuni kama nilivyosema, hii press conference ni zaidi kuangalia historia alopitia Msuva, historia yake anaiongelea na inasaidiaje sasa vijana wengine ambao wako hapa wanataka kwenda nje, vitu gani tunaweza kushauri hata serikali i-implement au TFF Ili kuweza kuwasaidia wachezaji wetu waliokuwa hapa. Tuna kipaji, tuna vipaji hapa. Tuna kina Mbappe hapa, tuna kina N'Golo Kante, tuna kina Sadio Mane, tunao. Unaona? Na nchi yetu ya Tanzania iko chini sana kwenye ranking. Tunahitaji ipande, tunahitaji wachezaji wetu pia wote wao wanacheza nje kama timu za Senegal au Cameroon, na linawezekana kwa sababu hapa tu Kongo karibu karibia wachezaji wote wanacheza Ulaya. Kwa nini isiwe Tanzania? Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo tunataka Simon haliongelee hili swala, watu wajifunze na wajue kwamba basi vitu gani tutakuwa tufanye kabla tujatoka na usimamizi gani unatakiwa, ili asiwakute alomkuta Simon. Simon ameteseka sana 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 sana, ni ngumu sana, yani watu walikuwa hawaoni mateso yake zaidi ya wazazi wake na watu wake wa karibu sana. Ilifikia hatua kabisa mental state ya Simon ilikuwa mbaya sana, mpaka alipata ajali. Wengine nadhani mliripoti, wengine mlikuwa hamjui. Kwa hiyo tujaribu kufanya hii press, tutoke na kitu, hata nyewe waandishi muelimishe kitu gani tutaweza kusaidia Watanzania vijana. Sasa jinsi ya kesi ilivyokuwa, aongee Simon, mimi nitakuwa naingia, au kama mtaniuliza maswali ndio sasa nitakuwa najibu specific. Sawa? Si sawa? Okay. Nihame tena. Okay.
Kwanza kabisa naweza nikasema asanteni kwa uwepo wenu hapa, kwa sababu mna shughuli nyingi za kufanya, lakini leo hii tuko kwa pamoja, tunajumuika kwa ajili ya swala langu. Na pengine pia nitangulize sole samahani kwa kuchelewa kidogo kutokana na barabara zetu foleni, lakini naamini tuko pamoja. Kwa upande wangu naweza nikasema, kwa upande wangu wa kulia ameshaongea na upande wangu wa kushoto dadangu pia ameshaongea, lakini mimi naweza nikaongea kidogo, sio pakubwa sana, lakini nagusia engo ambayo inanihusu sana mimi na matatizo ambayo nimepata nikiwa Morocco. Kama alivyosema sister, nimepata matatizo na matatizo niliyopata ilikuwa ni mambo ya mikataba, lakini ameshagusia kuna habari za mikataba na mpaka nilipofikia. Lakini mimi naweza nikasema kwa upande wa wachezaji wenzangu ambao wanahitaji kufika malengo ambayo nimefikia mimi, mimi naweza nikasema wachezaji wanapaswa kuwa na usimamizi mzuri. Nikisema usimamizi, before kumpata Sister Yasmin nilikuwa na usimamizi, lakini haukuwa na ile nguvu, kwa sababu nikisema nguvu nilikuwa nikifanya kila kitu mwenyewe nikiwa Morocco. Kwa hiyo ikaniwia ugumu kuweza kufanikiwa kwenye mambo yangu, na kama alivyosema sister pia kuna vitu vingi wameniwekea vya kufoji, na mimi hivyo vitu nilikuwa sivijui kutokana na lugha ya Kifaransa. Lakini pia naweza nikawakazia hapo hapo vijana wenzangu au mtu yoyote ambaye anahitaji kutoka kwenda Uarabuni au nchi yoyote, hajitahidi awe na uongozi mzuri. Nikisema uongozi, haijalishi ni meneja, haijalishi ni mwanasheria, lazima aangalie huyo mwanasheria alishamsaidia nani. Yaani afanye research kwamba mtu gani ambaye alishaweza kumsaidia au watu gani, ili awe na uhakika na kazi ambayo anayoifanya. Au agent aangalie mchezaji gani au wachezaji gani alishafanya nao kazi. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni funzo kubwa, na kwangu mimi ni kama ibada. Yaani nimekaa kwa muda mrefu takriban miezi 7, sio rahisi kwa mchezaji ambaye yupo kwenye system ya mpira na anacheza timu ya taifa. Lakini pia nashukuru kwa upande wa TFF, kwa wao upande wao wameweza kuwa bega kwa bega na mimi, kuweza kunishauri, kunipigia simu kila kesi inavyoendelea, na nilikuwa nikiwapa feedback zote zinazoendelea, na wamekuwa kuniambia bana, sisi tuendelea kujumuisha timu ya taifa, kwa hiyo wewe endelea kufanya mazoezi. Lakini pia nisingekuwa muongo kusema kwa makocha wangu Shadrack Nsajigwa na kocha mkuu Kim Poulsen, nimekuwa nikiongea nao mara kwa mara, wakinishauri, wakiniambia nitulize akili, kwa sababu kipindi ambacho nimepitia ni kiukweli ni kigumu kwa mtu mwingine asingeweza hata kumaintain kwenye hizi mechi za karibuni ambazo nimecheza timu ya taifa. Lakini nashukuru Mungu, nyie waandishi mmeweza kuandika baadhi ya vitu vyangu ambavyo nilikuwa nikibahatika kukutana na nyie tukiongea, na pia ukiacha tu nyie, nashukuru pia washabiki kwa ujumla ambao wameweza kunipa support kila siku ninapokuwa uwanjani na hata ninapokuwa nje ya uwanja, kwa sababu naona comments nyingi kwenye Instagram yangu na nimekuwa nikiwashukuru kwa support yao. Lakini Simon ya miezi 7 ameshapita, sasa hivi Simon anaanza mpya.
Tuone Simon atakuwa wapi, nitalizungumza hapo baadaye sehemu gani nitakuwa, kwa sababu najua mambo mengi ambayo yanaendelea ni Simon kuangalia Simon atakuwa sehemu gani sasa, kwa sababu ameshashinda kesi na kesi ameishinda. Okay, what next, atakuwa wapi? Lakini mimi kwa upande wangu siwezi kuliweka wazi sana wapi nitakuwa, kama ni ndani au ni nje ya Tanzania, na hilo nitaliweka wazi, lakini sio kwa sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kikubwa ni tunashukuru kuweza kuishinda kesi na tunashukuru kwa hatua ambayo tumefikia. Hizi sio nguvu zetu, ni nguvu za Mungu kiukweli, na watu wangu ambao wamekuwa karibu na mimi kunisaidia. Kiukweli nimepitia magumu na ugumu wangu uliopitia mpaka nilishindwa hata yani nilikuwa nisitaki hata timu ya taifa niitwe, lakini nimejitahidi kuongea na watu wa TFF, nimejitahidi kuongea na walimu, wameweza kunitengeneza kiakili na nimeweza kuperform kwa uwezo niliokuwa nao, japo sio mkubwa sana kama watu Simon walivyomzoea, lakini kwa uwezo niliokuwa nao nimeweza kuisaidia nchi yangu. Na kingine naweza nikasema cha mwisho, naweza nikasema Simon tayari ameshamaliza kesi, basi tuangalie Simon atakuwa wapi. Ila nashukuru kwa support yenu waandishi, nashukuru Watanzania kwa ujumla support yao wananionyesha, na pia nashukuru pia TFF kwa ujumla, rais na serikali kwa ujumla, kwa sababu hii issue yangu iliyotokea ni kwa Watanzania kwa ujumla. Nikisema serikali namzungumzia rais wetu Mama Samia Suluhu na nguvu zake ambazo anazozionyesha kwenye michezo kwa vijana. Sisi tunafurahi kiukweli na tunaendelea kumpa support mama yetu azidi kuishi. Na pia naweza nikasema waziri wetu wa michezo pia amekuwa bega kwa bega na sisi wana michezo. Kwa hiyo na sisi na yeye pia tunamuombea aendelee kuipigania nchi, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufika. Kwa hiyo nimetanguliza sifa hizo kwao, na kingine naweza nikasema kama kutakuwa kuna maswali basi tuta
Rasmi ni kabla sijakaribisha maswali kwa waandishi hapa, labda kuna lolote lingine ambalo unaweza ukaliongea?
Kuhusu labda nisubiri maswali ama nisubiri maswali.
Hebu subiri maswali tu basi.
Mimi labda niseme tu kwanza nina hofu na Mungu sana, na nina principle ya usimtendee mwenzako ambacho hupendi wewe utendewe, na usimtendee mtoto wa mwenzio pia kama unajua na wewe mtoto wako hupendi atendewe. Mimi niliongea na mama yake Msuva na baba yake kabla hata hii kesi sijaichukua, wakati Bolasi ananiambia. Nilikuwa na hesitation sana, lakini nilivyoichukua nilipigana 100% kabisa. Nilikuwa silali, tulikuwa tulale usiku usiku na mchana tunafanya kazi, tunapigana. Kumbuka tunapigana timu kubwa Afrika, Wydad, sio timu ndogo, na wana vidhibiti vya feki. Na mchezaji kama mnavyojua wachezaji wengi, sio tu Simon peke yake, hata Eboué. Alichokifanya Eboué ndio alichokifanya Msuva, kusaini bila kujua na vitu vingi. Sasa unaendaje kupigana kesi na kukataa? Manake unasemaje hii ni uongo, amesingiziwa, wakati FIFA wana statement moja, kutokujua sio sababu, yani ignorance is not a defense. Kwa hiyo wanamwangalia Msuva na umri wake, alisaini ile karatasi, alishikiwa bastola. Kwa nini alikataa? Ilikuwa changamoto kubwa sana kuona waandishi wengine walikuwa wanasema mwanamke tangia lini anaweza kufanya hiyo kazi. Wanawake wanasheria pia ni wanawake wawili na mimi pia ni mwanamke. Kwa hiyo tulikuwa timu ya wanawake watatu tu. Mengi yaliongelewa hapa, yaliniuma sana. Saa nyingine nilikuwa na hamu nijibu, lakini nikasema wacha tu waseme. Wafaransa wanasema la chien boit la caravane passe, wacha waseme tu, endelea na kazi yako. So nikakaa natazama, tulikuwa mwishoni tukajua Wydad wakaja kutuma mtu hapa aje kumletea Simon hela kidogo ili arudi. Nikamwambia wiki ishaanza kushindwa, usiende. Na kipindi hicho Simon sasa pia anahangaika sasa, sijui niende, wameshafika stage, naambia komaa, simama na umuombe Mungu wako, tutashinda hii kesi. Hata siku moja mnyonge Mungu hawezi kumwacha akaangamia. Mama yako yupo anasali usiku na mchana. Tumepigana nayo mpaka tupata ushindi. Sasa mi naomba tu katika hiki kipindi waandishi wengi waliongea mengi na alikuwa na effect sana Simon kisaikolojia. Kama mnavyojua mpira sio tu chenga, mpira ni mental issue, inatumia kichwa. Mchezaji asipokuwa na right frame of mind hawezi kucheza, hawezi kuperform. Unaona? Sasa yale waandishi wetu kidogo wawe pia wanaenda wanafanya investigation. Simon Msuva kijana mwenye nidhamu sana, hajawahi kuwa na shida na mtu yoyote. Watu hawakujiuliza kwa nini nyota wetu ana kitu gani Morocco, labda kaonewa.
Kwa nini anapitia haya? Watu hawakuangalia haya, walikuwa wanamshutumu tu, na zile shutuma zilikuwa zinamuumiza. Mimi niko strong, yeye ni mchezaji, kwa hiyo hata performance yake, hata mazoezi, unaona. Kwa hivyo vyote watu watakuwa wafikirie pia kabla ya kuzungumza, kuripoti tu. Ingieni ndani. Morocco, nitawagusia tu jambo la Mwanahamisi, nyota wetu pia timu ya taifa, mwanamke alikuwa Morocco, sasa hivi amerudi. Changamoto alizopitia Simon ni ndogo kuliko za Mwanahamisi ambazo sitaziongelea hapa sasa hivi, namsaidia pia, lakini naomba mjaribu
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.